Ambapo tunaamini ndani yake kuna mashabiki wa Simba. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo, maana yake ni kwamba tunawafurahisha zaidi mashabiki wetu wa Simba, hasa wenye uhitaji. Lakini vile vile tunafanya hili kwa ajili ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu kwa kuwalisha mayatima japo mara moja kwa siku, lakini hakuna dogo kwa Mwenyezi Mungu. Malipo yake tutayapata, na malipo yake ni ulinzi na baraka kwa timu yetu ya Simba Sports Club. Vita ni kubwa, upinzani ni mkali, hatuwezi kupenya bila msaada wa Mwenyezi Mungu. Na ili upate msaada wa Mwenyezi Mungu, lazima na wewe ufanye juhudi za kutafuta huo msaada na radhi zake. Na ndio maana tuko hapa hii leo kwenye kituo cha Umra, tumepata chakula cha mchana na watoto hawa, bila shaka wamefurahi, na kufurahi kwao ndiyo baraka zetu. Nichukue nafasi hii kuwashukuru tena kituo cha Umra na uongozi wao kwa kutukubalia jambo hili, na mimi niseme kama kuna changamoto yoyote naomba mtuwie radhi, ni mapungufu ya kibinadamu, lakini lengo letu ni kufanya jambo hili kwa ukamilifu na utimamu wa hali ya juu. Baada ya kusema hayo, nichukue nafasi hii kumkaribisha Dr. Muba Seif ambaye ni mjumbe wa bodi ya kurugenzi ya Simba Sports, na yeye atoe neno kutoka bodi ya kurugenzi kuelekea kwenye Simba Day ndani ya wiki hii ya Simba na tukio hili la kula pamoja na watoto wa kituo cha Umra. Dr. karibu.
Cha Umra kilichoko hapa Magomeni Bi Rahma, lakini pia wenye viti wa matawi, wenye viti wa wilaya na matawi ya Simba Sports Club mkoa wa Dar es Salaam, msemaji wa klabu bora kabisa katika bara letu hili la Afrika Simba Sports Club Ahmed Ali, waandishi wa habari, asalamu alaikum. Sisi kama Simba tunajua kwamba tupo kwenye wiki hii ambayo ni kuelekea Simba Day, kuelekea kwenye sikukuu ya taifa. Maanake tunafahamu siku hiyo inavyokuwa, lakini tunaamua katika wiki hii kufanya majambo mbalimbali kama alivyosema semaji hapa, tunaita corporate social responsibility, tunarejesha kwa jamii. Kwa hivyo hili tunalolifanya leo ni sehemu mojawapo katika kurejesha kwa jamii, kula na vijana hawa, kuwatembelea, kuzungumza nao, kucheka nao, ni sehemu ya kuwapa faraja. Kwa hivyo sisi kama Simba tumechagua kituo hiki na siku maalumu hii ya leo, siku ya Ijumaa, lakini pia kwa Waislamu leo ndio siku ambayo mapumziko ya kuamkia siku ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amezaliwa. Kwa hiyo tunaamini itakuwa ni siku bora kwetu na ni siku nzuri kuelekea yale ambayo Simba Sports Club tunayatizamia katika mwaka huu au msimu huu ambao tunakwenda kuuanza. Kwa hivyo tunawaambia wana Simba wote kokote mlipo, hili ambalo tumelifanya sisi kama club, bado wana Simba na wengineo mnaweza mkalifanya kama watu binafsi, mnaweza mkafanya as individual, mkaja hapa Umra mkalifanya kama hili katika kuwapa faraja vijana hawa, lakini pia katika kutafuta baraka za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama alivyosema Ahmed Ali. Kwa hivyo kuelekea siku hii ya Simba Day, ni waambie wana Simba wote haya tuendeleze kuyafanya kama club, lakini pia kama mtu binafsi, twende tukaujaze uwanja wa Mkapa kama ilivyo kawaida yetu katika siku hiyo kubwa ya kuanza msimu mpya wa ligi ya Tanzania. Simba nguvu moja. Asanteni kwa kunisikiliza.